Mimi sitazungumzia mambo mengine ambayo haina maana kwangu. Jambo ambalo ningelipenda nizungumzie ni kwamba swala la rais kwamba nchi ielekee maeneo gani haya. Mimi nataka niseme hivi, jambo ambalo ningelipenda nipashe bwana rais ambaye ni bwana William Samoei Ruto kwamba aweze mambo ya ufisadi. Manake kuna baadhi ya viongozi ambao lengo lao kuu ni kupora mali za umma na kuna Wakenya ambao wanateseka hapa nje. So mimi ningelipenda nimpashe bwana rais, una uhuru na una uwezo wa kuzuia vijana ama wazee ambao wametuwezesha tuwe maskini katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ni jukumu lako bwana rais. Nakumbuka wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kusema wakati mmoja kwamba Kenya inapoteza zaidi ya bilioni 2 kila siku. Kwa hivyo bwana rais, una uwezo. Hii mambo ya kuajiri, ya kuingiza marafiki zako kwenye uongozini na kupora mali ya umma sio vyema. Kwa hivyo nasema hivi, nchi ya Jamhuri ya Kenya hivi sasa, kuzungumza tu ni ukweli, imepiga hatua. Lakini kama unaweza kuwa na nafasi ya kuzuia ufisadi, basi tutaweza kuona mwangaza hivi karibuni. Jambo lingine, mimi nataka niseme hivi. Viongozi ambao waliweza kuteuliwa na bwana William Samoei Ruto, waziri kutoka kule bara kwetu bwana John Mbadi na bwana Opiyo Wandayi, hao waziri wetu tunawaomba tena sana kwa heshima na taadhima, especially bwana Mbadi, mambo ya pride achana nayo. Pride ya kuenda Harambee, kuenda kule Ujaluoni kila mara na kujisifu kwamba rais bwana William Samoei Ruto ni two term, achana nayo. Tekeleza yale ambayo unaweza fanya, kwa sababu kuna baadhi ya Wajaluo ambao wanateseka Kenya nzima, watu wanateseka. Fanya jambo ambalo inaweza saidia mwananchi wa kawaida. Pride achana nayo. Opiyo Wandayi, najua unatetea unga yako kwamba bwana William Samoei Ruto aweze kurejelea hicho kiti cha urais. Fanya hivi, wewe uliweza kusaidiwa na bwana Raila Odinga, lakini usisahau kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wanateseka hapa nje. Jaribu kusaidia wale walemavu, wamama wajane, watu ambao wanateseka, wale wa chini. Saidia siku zijazo iwe kama makumbusho. Jambo lingine, ili suala la bwana Babu Owino, mimi nataka niwaambie na nipashe wenzetu viongozi wa ODM, mambo ya wivu, mambo ya kupigana na bwana Babu Owino, muachane nayo. Manake Babu Owino kujitakia ama kutafuta umaarufu ni kwako yeye. Yeye ni mtu ambaye amejitafuta umaarufu. Kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa katika chama cha ODM miaka 20 zilizopita, lakini hawana lolote. Hivi sasa Babu Owino amekuwa una umaarufu na ana uwezo wa kuongoza katika mji wa Nairobi kama gavana wa Nairobi. Mambo ya kumpiga vita hapo na pale. Na mimi nataka niwaambie hivi, mupende msipende, mtaongozwa na mtamfuata. Mambo ya kutamka hilo swala la kusema kwamba Mwarabu, sijui Muhindi, sijui kabila gani. Obama aliongoza kama rais wa Tanzania, wa kule Marekani, na alikuwa babake mzazi ni Mjaka. Kwa hivyo mambo ya wivu ndogo ndogo mwachane nayo. Asante sana.
Asanteni sana kwa jina.